Assalamu alaikum. Leo nataka kuonyesha venye mimi huwa natumia maganda ya beetroot na kuisaga inakuwa powder na ninakunywa. Maganda ya beetroot iko na faida nyingi nyingi sana. Bora uioshe vizuri, uoshe na white vinegar, uioshe vizuri bila haraka. Na hizi zingine nataka kuzichemsha. Waiguru huwa anakula kila siku, mwaka unaisha, mwingine unaisha, lakini zake anatakanga zichemshwe. Tunajua zikichemshwa huanga zile vitamin and nutrients zinakuwa zinaisha. Kwa hivyo yeye huzikula hivyo, na mimi nachukua hiyo maganda yake sasa. Mi natakanga ile kitu wewe unatupanga ndio mi na mimi natakanga. Juu ile kitu unatupanga ndio mzuri zaidi ya yenye wewe unadhania. So ndio hizo maganda za beetroot nazianika within siku 3 zitakuwa zimekauka na zitakuwa tayari kusagwa namna venye unaona. Mnakumbuka zile zingine tulisaga, but hiyo video si kuongea, niliimbaimba nini nini nini. Ya, kuna times zingine sisikiangi hata kuongea, nasikianga tu kufanya vituko, lakini leo acheni tushare na nyinyi. Hivi ndio nazisaganga na inakupatia faida kubwa sana. Tunajua moja ya faida ya beetroot inasaidia sana kwa upande wa moyo, kukuza nywele, ngozi, anemia, kuongeza damu, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa kufungua ile mirija ya mifereji ya damu wanaume. Kwa upande wa kitanda inakuwa mzuri, kishafungua zile, kuna baadhi ya mifereji kwa zinafungua, damu inapampiwa vizuri, damu inatembea vizuri na al kadhalika. Huo mchanganyiko nimeka hiyo ni hii ni nini, moringa na mkunazi na basil leaf. Alafu kuna hiyo mchanganyiko nilikuwa nimechanganya ya kuna gooseberry, hii umeona ya brown brownish hivi ni gooseberry. Hii ni gooseberry hii, kama unajua gooseberry that is. Kama hujui gooseberry hauwezi ukajua ni nini. Alafu ingine unaona pale ni ile mchanganyiko tulikuwa tumesema tulitengenezanga ya nyinyi ya ginger na ginger, tukaeka apple, green apple, tukaeka turmeric, bado tukaeka iko na, bado iko na maganda ya beetroot, bado iko na beetroot fresh. Tulikuwa tumetengeneza mchanganyiko kama huo, na kwa sababu siwezi nikakunywa kitu moja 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 moja, sasa nachanganya zote, moringa, hizo zote nazichanganya, natengeneza dawa moja kama venye umeona. Sasa pale nitakuwa nimepata faida hizo vitu zote. Ukitaka unaweza ukajaribu, lakini ukumbuke kupata ushauri kwa daktari ya. Sasa tumetengeneza dawa yetu, moringa yetu, tutaikunywa baadaye. Hii nayo ni ingine. Si unaona ile nimeweka moringa, hii pia ni ingine, ni venye tu utataka. Na kuna hiyo unaona hiyo ni maganda ya ndimu. Hiyo ni maganda ya ndimu. Kwa ile ingine tulikuwa tumetengeneza. So nafanyanga tu kuongezea, kuongezea. Nikitengeneza beetroot, situpangi hizo maganda za beetroot, naziongezea, naziongezea. Sasa unapata mimi ndio nakunywa ile dawa kong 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 kong. Hapa nikatengeneza parsley zangu na beetroot zangu, nikunywe nisikie vizuri ama namna gani? Hivyo ndio tuna survive na hivi ndio tunaishi. Hiyo parsley ni ya kuosha figo, unakunywa asubuhi kwa empty stomach ama saa yoyote. Na hii beetroot na kamuringa na al kadhalika.